Kama vijana wa Machakos wako kadi na wanafanyaje katika kujisajili kwa wapiga kura. Nicholas Mbai, usukani kwako.
Naam, asante sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa ni kwenye mada kuu ambayo tunazungumzia kuhusiana na siasa za mwaka 2027 hususan kwenye hashtag Niko Kadi. Je, vijana wameweza kujiandikisha kama wapiga kura? Na je, kutakuwepo na tofauti ipi katika mwaka 2027 wakati uchaguzi utakuwa unafanyika? Je, vijana wa Gen Z nao wataweza kujiandikisha kama wapiga kura na watafanya mageuzi katika uchaguzi huo? Basi katika kaunti ya Machakos nazungumza na vijana kutoka katika chuo kikuu cha Machakos University ambao wamekuwa wakiendeleza bila shaka kampeni za kuhamasisha wenzao ili kuweza kujiandikisha kama wapiga kura, na hivi ndivyo wanavyosema.
My name is Cheryl Katanu, a student at Machakos University, pursuing bachelor's degree in economics and finance. Kwa sasa with the slogan that Niko Kadi, naamini that us having taking these votes means that tutabadilisha na sisi kama Gen Z, kwa sababu sisi tuko wengi, we are the majority in this our nation. Tunaamini ya kwamba tukistand out na tusimame tuseme everyone can vote na tuende kwa hizo ballot to vote, kila mtu a make sure that amevote. I believe that tunaweza make a change because our nation needs a big change. Corruption, unemployment and everything that is going on in our country. Tunaamini ya kwamba tukisimama sisi wote tuende tukavote, I guess there will be a big change. And another thing is, sai the majority as youth, tunaamini majority tumetake kura, lakini si wote. But me, I want to encourage each and every youth in our nation, tujitokeze na tutafute hizo kura.
My name is Penta Wambui Wanjohi, a student at Machakos University. We started our registration at Machakos University about 3 weeks ago, and we ran the process for about 2.5 weeks. And within those 2.5 weeks, we registered around 1,780 voters. And the process, it has been very good. Vijana wadogo wanajitokeza. We decided from now, we don't want to be now in the streets anymore. We want to be in the ballot. Tumetoka na protests zenye zimekuwa zikiendelea, the abductions, the appearing and reappearing of some of our youth. And so we took this initiative to ourselves and we have decided that kila Gen Z pahali yako, we are encouraging them, niko kadi, tuko kadi. So we're encouraging the masses that you guys mjitokeze, you go register as voters, because as much as tuta protest, tutapiga kelele kwa streets, people will end up losing their lives. At the end of the day, pahali tunaweza ongea vizuri ni tu kwa ballot.
The reason why Niko Kadi is, first, voting is a right. It is a fundamental right in our country. So the reason why I registered as a voter, first, I want to exercise my right. I want to choose a leader who will bring a change. We as registered voters will be a change if only we avail ourselves to vote.
Naam, zimekuwa ni hisia mseto za wanafunzi kutoka katika chuo cha Machakos University wakielezea kwamba kufikia sasa zaidi ya wapiga kura 1,000 mpya wameweza kuandikishwa au kusajiliwa tayari katika kampeni ambao wanafunzi hao wamekuwa wakiendesha pale katika chuo hiki kuhamasisha wenzao kuweza kujiandikisha kama wapiga kura. La kumi ni kusubiri kuona mwaka 2027. Je, kura ya Gen Z na vijana kwa jumla italeta mageuzi? Mimi ni Nicholas Mbai, Runinga TV47, kaunti ya Machakos.
Naam, shukran sana Nicholas Mbai. Tuelekee.